Tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus.
Nyote nawatakia usikivu mwema nikiwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Huu ni wakati mzuri ambao kama wana matengenezo wanaohubiri ujumbe wa mwisho wa uisho na matengenezo, ni wakati mzuri huwa tunawaandalia mafundisho mbalimbali ya kuweza kutusaidia kiroho, ya kuongeza ujuzi katika maandiko, alafu kutuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Muda huu mtakuwa nami, kwa majina ni Laban Kayihura. Basi kabla hatujaendelea na somo ambalo linazungumzia kuhusiana na matumizi ya zaka katika Agano Jipya, linasema matumizi ya zaka katika Agano Jipya. Basi kabla ya kuendelea na somo, hebu tujiweke mikononi mwa Mungu tukaombe. Nakushukuru sana Mungu wetu wa rehema kwa sababu unatupenda na unatujali siku zote. Muda huu tunaofikia wa kujifunza neno la Mungu, tunaalika nguvu za mbinguni, Roho Mtakatifu awe kiongozi na mwalimu kwangu ninayesoma na wale wanaosikia na watakaosikia, sote utusaidie na maneno haya tuyafanyie kazi kulingana na mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina. Basi karibuni nyote katika somo hili ambalo tumewapa kichwa cha neno kinachozungumzia juu ya matumizi ya zaka katika Agano Jipya. Zaka imekuwa changamoto kubwa sana katika zama hizi zilizotabiriwa na Mtume Paulo kwamba wakati wa mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha, watu watakuwa wenye kujipenda, hasa hasa inapofika makanisani. Unajua sote pesa twazipenda, alafu wachungaji wanasema zaka ni yao, wazee wa makanisa hapo wanakodolea macho, wanasema nasi tungepata sehemu. Waimbaji nao wanatamani hata washiriki katika utoaji. Wengine wanasema inatakiwa ziwe za maskini na yatima. Walimu wanasema pana, hapo kabisa isiingie. Kwa hivyo jambo hili limekuwa la kugonga vichwa vya wahubiri, hasa hasa wanaopenda kusoma maandiko matakatifu. Ndiyo maana nafasi hii ningetaka tufungue Biblia zetu tuweze kulijadili na tuone Biblia inasemaje juu ya hilo. Kwanza kabisa somo letu litakuwa na vipengele kama vinne. La kwanza tutaona Agano la Kale ni lipi na zaka ilitumiwaje katika Agano la Kale. Pili tutaona Agano Jipya na jinsi mali ya kanisa ilivyotumiwa. Alafu uone wakati wa Yesu. Tutaona hata wakati wa mitume alipopaa mbinguni aliwaachia kazi, jinsi walitumia mali ya kanisa. Alafu tutamalizia kipindi cha watengenezaji. Karibu sana ndugu na dada kwa ajili ya kipindi hiki, naamini kwamba kitakusaidia. Hebu tuanze Agano la Kale. Agano la Kale, wengi sana ambao hawajaingia kiundani kwenye Biblia wanadhani kwamba Agano la Kale ni kukata kuanzia Malaki kurudi Eden, kurudi kwa Adamu na Hawa, kwamba huko ndiko kwenye Agano la Kale, lakini hawaingii kiundani wajue linaanza lini ili la Agano la Kale. Tunaposoma Yeremia sura ya 31 fungu la 31, maandiko yanasema yafuatayo: Angalieni, Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 32, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. Fungu hili linatuelezea kwamba kumbe agano la kale Mungu anataka kufanya na watu wake agano jipya. Hilo agano jipya lenyewe tunakubaliana na watu wote kwamba ni agano la damu ya Yesu Kristo ambalo lilikamilishwa rasmi alipokufa msalabani. Lakini agano la kale kulingana na nabii Yeremia anaonyesha ya kwamba ni lile agano Mungu aliloifanya na Waisraeli alipowashika mkono kuwatoa nchini Misri. Kwa hivyo agano la kale linaanza pale Waisraeli walipotoka Misri. Mnakumbuka walichinja mwana kondoo, alafu walivuka bahari ya Shamu wakaingia jangwani. Hapo jangwani Mungu akafanya nao agano kwenye mlima Sinai, agano ambalo lilikuwa ya kwamba watazishika amri 10 za Mungu, lakini wanapotenda dhambi wataokolewa au watatoa dhabihu ya kondoo, mbuzi, ng'ombe, njiwa na kadhalika. Alafu Musa akachukua ile damu akanyunyizia Waisraeli hema takatifu na mahali na vyombo vyote, akasema hili ndilo agano. Kwa hivyo ni agano la kafara za ng'ombe, mbuzi, kondoo, njiwa na kadhalika. Ili agano linaanza alipowashika mkono kutoka Misri. Kwa hivyo kuanzia Adam kuja wakati wa Israeli wameingia Misri, sio lo agano la kale, hapana. Hiyo tutakuja kuichunguza labda kwa masomo yatakayofuata, lakini hili agano la kale ni kutoka wakati wa Israeli walitoka Misri hadi kufa kwa Yesu. Hilo ndilo linaitwa agano la kale ambalo lilisimamiwa na Walawi, hasa hasa nyumba ya Haruni ambao walikuwa makuhani, ukiwa na Walawi ambao walilisimamia wakiwa wapatanishi wanaowapatanisha Waisraeli na Mungu. Sasa bila kwenda mbali, tunataka tuone utumiaji wa zaka wakati huo ulikuwa kwa njia gani. Hii itatupatia njia ya kuona sasa utofauti uliopo. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 alafu fungu la 21, hebu tusome walitumiaje zaka wakati huo. 18:21, maandiko yanasema hivi, Walawi hebu tutathmini vizuri. Samahani kidogo, ni Hesabu, sio Walawi, ni Hesabu 18 fungu la 21. Hapa neno linasema, na wana Walawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Tangu sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. 24, kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wowote. Bwana tukuzwe sana. Kwa wanaosoma Biblia mumeona ya kwamba utumiaji wa zaka ilikuwa ni sehemu ya Walawi. Makuhani Walawi ilikuwa Ni mshahara wao kwa huo utumishi wanaoufanya wa kufanya kazi katika hema ya kukutania, wa kujiweka dhambi za wana wa Israeli, alafu wawe wapatanishi kati ya Mungu na Waisraeli. Pili, wana masharti ya kwamba pamoja na kuweka huo mzigo wa dhambi, wachukue dhambi ya Waisraeli, ili wabidi pia wasiwe na urithi wowote katika Kanani. Wengine walichukua mashamba, wengine walipata urithi, lakini wao mbali na kuwa na urithi, mbali ya kufanya biashara, kazi yao ilikuwa ya kumtumikia Mungu, alafu zaka inakuwa yao kama mshahara. Huo utumishi unaeleweka vizuri. Sura ya Kumbukumbu la Torati 14 fungu la 28, hapo wanatuambia sehemu ya pili. Sio kwamba zaka ingekuwa ya makuhani na Walawi peke yao, hapana. Biblia, hebu tuulize inasemaje? 14 Kumbukumbu fungu la 28. Pia unaweza kusoma Hesabu 26 fungu la 12. Maandiko yanasema hivi: kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la mavuno yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Mungu atukuzwe sana. Ni kwamba hata kama walipewa huo mshahara, lakini kuna sehemu ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya yatima na wajane. Maana wakati wa Israeli walikuweko wengi, wageni, yaani wakimbizi walikuweko. Sasa Mungu akawaambia Waisraeli kwamba mwaka wa tatu zaka ya mwaka huo iwe sehemu ya wajane, sehemu ya yatima, sehemu ya wakimbizi. Hapa imeeleweka kwa mtu ambaye anayapenda maandiko matakatifu. Hivyo ndivyo ilivyofanyika katika vizazi vyote, kuanzia walipotoka Misri wana wa Israeli hadi Yesu anapokuja. Sehemu ya pili ni katika Agano Jipya. Agano Jipya sasa, wakati Yesu anakuja, maandiko matakatifu yanatuambiaje? Waebrania sura 7 fungu la 12, na hili fungu ningetaka kila mmoja aweze kulitafakari, maana humo mna utata fulani, lakini mna uelewa pia wa kuweza kutusaidia na kuweza kutuelekeza. Katika barua hiyo ya Waebrania sura ya 7 fungu la 12, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, 7:12 Waebrania, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Wengi kwa sababu ya kujitoa mzigo wa amri za Mungu huwa wanakuwa na utata, wanadhani kwamba sheria zinazobadilika hapa kwamba ni amri 10 za Mungu. La sivyo. Hapa Biblia inaelezea vizuri sana kwamba ukuhani unapobadilika na sheria ibadilike. Ni sheria ya ukuhani. Kwa sababu ukuhani ulikuwa na sheria kwamba wanaohudumu katika idara hiyo lazima watoke kwa Lawi. Kulikuwa na sheria ya kwamba wachunguzwe kimwili, walikuwa na sheria ya kwamba wasiwe na urithi, walikuwa na sheria kwamba wapewe zaka, walikuwa na sheria tofauti tofauti. Sasa wakati ukuhani unahama ukitoka kwa Lawi ukaingia kwa Yuda, maana Yesu anazaliwa humo, sheria za ukuhani zilibadilika. Ingawaje siku hizi watu wanaishi katika Agano Jipya, lakini hawataki hayo mabadiliko ya hizo sheria. Wanataka wafanye kazi katika Agano Jipya, lakini chini ya sheria za ukuhani. Na hilo ni jambo ambalo linaweza kuleta mtafaruko ambalo halieleweki. Maandiko yamesema ya kwamba ukuhani ulipobadilika, ukuhani ulitoka kwa Harun ukaingia kwa Yesu, ukaingia kwa Yuda. Yesu ndiye kuhani wetu mkuu.
Sasa hakuweka tena makuhani, hakuweka tena Walawi, bali aliwaita wanafunzi wake 12, aliwaita wanafunzi wake 70, alituita mimi na wewe kama tunaamini Biblia katika Agano Jipya ili tumfanyie kazi. Na wale aliowaita katika agano hili jipya hakuwaahidi kwamba watapewa mshahara, hakuwaahidi kwamba watakula zaka kama mshahara. Hapana, kuna sheria lazima zingebadilika. Zilibadilikaje? Unaposoma katika kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote au Desire of Ages, ukisoma katika ukurasa wa 413 maandiko yanazungumzia mambo yafuatayo. 413, alafu kwa Kiingereza itakuwa 549. Neno linasema haya yafuatayo. 413 maandiko yanasema hivi. Katika ufalme wa ulimwengu, labda nisipoteze muda, hebu nisome kidogo nikiokoa muda. Kristo hapa anasema hivi: katika ufalme wa ulimwengu maana ya cheo ilikuwa ni kujilimbikizia kwa ubinafsi. Watu wa kawaida walitakiwa kuishi kwa kunufaisha tabaka la watawala. Madaraka, tajiri, elimu zilikuwa ni nyenzo nyingi za kujipatia nafasi ya kutawala kwa watu kwa manufaa ya viongozi. Tabaka la juu kabisa la utawala lilikuwa na watu wanaopanga, kuamua, kufurahia na kutawala. Na kutawala tabaka la chini ilikuwa ni majukumu yao kutii na kutumikia. Dini pia hapa wanaelezea juu ya serikali za wakati wa Wayahudi, hata za wakati wetu. Inaonyesha ya kwamba watu wanakuwa viongozi sababu ya elimu, sababu ya utajiri, sababu ya cheo. Alafu kazi yao ni kupanga, kazi yao ni kuamua, kazi yao ni kufurahia. Na watu wa chini kazi yao ni kutii na kutumikia. Dini pia ilikuwa ni suala la madaraka kama jinsi vitu vingine vyote vilivyokuwa. Huo ni wakati wa Yesu, hata wakati wetu. Watu walitakiwa kuamini na kutenda vile vile wakubwa wa dini walivyoelekeza. Haki ya mtu kama mtu kufikiri au kutenda kwa ajili yake mwenyewe ilikuwa haitambuliki kabisa. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika ukuhani, kiasi kwamba kuhani ili awekwe walikuwa wakitumia hata mambo ya mauaji, mambo ya usaliti, mambo ya hongo, ya rushwa. Mambo yalikuwa yameharibika hata katika dini wakati wa Yesu. Yaani kazi yao inakuwa hiyo. Hebu sikiliza hapa, maana tunafikia point. Inasema Kristo alikuwa anaanzisha ufalme ulio katika msingi mwingine. Hapa tunaona ya kwamba sasa mabadiliko yamekuja, kwa sababu tumesoma kwamba ukuhani ulipobadilika na sheria ilibadilika. Kwa hivyo Yesu alipoleta ukuhani wake lazima ungekuwa tofauti sana na ukuhani wa Aroni. Kivipi? Aliwaita watu si kuja kutawala bali kutumikia. Hapana, mwenye nguvu aje kubeba mapungufu na aliye dhaifu. Madaraka, cheo, talanta, elimu viliwekwa kwenye wenye navyo katika wajibu mkubwa zaidi wa kutumikia wenzao. Hapa anaonyesha ya kwamba Yesu alipoleta ufalme wake, Yesu alipoleta ukuhani wake, sheria zilibadilika. Mambo ya kutawala, mambo ya mishahara, mambo ya vyeo, mambo ya kutawala dhamiri za watu, Yesu hangekubaliana na hilo. Ndiyo kwa maana katika hili Agano Jipya utakuta ya kwamba ilifikia wakati wanafunzi wake walikubali hayo mabadiliko, lakini walipofika mbele ni kwamba mambo waliona ya kwamba maswali yakaanza kuibuka. Hapo mtasoma vizuri katika Mathayo 19 fungu la 27, Petro akiuliza, sasa mbona Bwana Yesu tumekufuata Sisi tutapata nini? Hii kwa wasomaji wa Biblia ni vizuri kuelewa hili sana. Yesu angewapa mshahara wa zaka wanafunzi wake, Petro asingeuliza kwamba tutapata nini, kwa sababu wangekuwa wanapata. Lakini kwa sababu hawakuwa na mshahara, alikuwa amewaambia ya kwamba wakiingia katika nyumba wale chakula pamoja na wale wanaowapokea, maana mtendakazi astahili mshahara. Mshahara wao ulikuwa huo. Pia Yesu kwa sababu aliwapenda, aliwapa ahadi za kuwa atakuwa pamoja nao mpaka mwisho wa dahari. Lakini mshahara wa mwezi, mshahara wa siku, mshahara wa mwaka hawakuwa nao. Ningetaka tusome katika kitabu cha Vielezo vya Mafundisho ya Kristo COL ukurasa wa 312 Kiswahili, alafu kwenye ukurasa wa Kiingereza ni 396. Hapa anasema, lakini swala la Petro tutapata nini basi lilifunua roho ambayo kutorekebishwa kungefanya wanafunzi wasifae kuwa wajumbe kwa ajili ya Kristo, maana ilikuwa ni roho ya kuajiriwa. Ile roho ya kuajiriwa ndiyo inasumbua watu sana. Ile ndiyo ilikuwa imeingia Petro. Isingerekebishwa ingeleta matata makubwa katika huu kuhani mpya, sababu alikuwa analinganisha na ule wa kwanza ambao makuhani walikuwa wanalipwa kila wakati na zaka. Sasa Yesu alimjibu vizuri akasema, wale walioacha mambo yao yote wakanifuata, wakati wa kubadilisha mambo yawe mapya watapata mara mia, pia watapata uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, ni kwamba neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati huo huo mabadiliko hayo kuyapokea ilikuwa ni vigumu, lakini ilikuwa ni ya lazima sana. Nataka tuende mbele kidogo kuonyesha ya kwamba katika huu wakati wa Yesu pia nao walikuwa wanatoa. Hiyo tunaisoma kwa Luka sura ya 8 fungu la kwanza hadi la 3. Wanawake walimsupport, walitoa mali zao, na muhazini au muweka hazina alikuwa Yuda. Na huyu Yuda, hebu tusome kidogo katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote hicho hicho 542 inatuambia tuone katika Agano Jipya wakati wa Yesu, tuone ya kwamba zaka au mali ya kanisa ilitumiwaje. Kiingereza ni 717 inasema hivi: Yuda alikuwa kipofu asiyeona udhaifu wa tabia yake, na Kristo alimuweka mahali ambapo angepata fursa ya kuona hali hiyo na kuisahihisha. Akiwa kama mtunza hazina wa wanafunzi, aliitwa ili kupatia kundi lile dogo la wenzake mahitaji yao na kuwapatia ahueni maskini kwa kukidhi mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba Yuda katika kuwa mtunza hazina, kila wakati hiyo hazina ilikuwa ikifanya kazi mara mbili. Kwanza, hawa wanafunzi wakiwa kazini, unajua mahitaji hayasimami, watahitaji kula, watahitaji kunywa wanapohubiri neno la Mungu. Kwanza mnakumbuka ya kwamba katika Yohana sura ya 4 mtamkuta Yesu ameenda Samaria. Wakienda akiongea na yule Msamaria, wanafunzi wake walikuwa wameenda mjini ili kununua vyakula. Kwa hivyo mahitaji yao walikuwa wakigusa katika mfuko huo mmoja. Alafu pia wakikutana na maskini, mtu ambaye ana shida, hawakusema hii ni takatifu haiwezi kaguswa, hamna, waligusa wakawasaidia maskini. Je, na wewe ni mfuasi wa Kristo? Je, unafanya kazi katika Agano Jipya? Je, wewe unataka kufuata nani? Imani yako utaijenga wapi? Kwa ukuhani uliopitwa na wakati au ukuhani wa sasa wa Yesu Kristo? Wakati wa mitume, maandiko yanatuonyesha ya kwamba pia kuna vile mfumo wao ulikuwa hawangeenda kinyume na Yesu ambaye ni mwokozi wao na mwalimu wao. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 fungu la kwanza na la 3 ni kwamba wakati huo walichaguliwa mashemasi, ndio walipokea mali ya kanisa, na mali hiyo ilisaidia maskini Wajane, tena walikuwa wakiwapatia riziki yao ya kila siku. Ukisoma wa Filipi 4:14, pia hawakusahau kazi ya Injili, maana Paulo alipokuwa kazini akiwa Filipi anawashukuru kwa njia hii. Hebu hili lisomwe ili liweze kueleweka. Wa Filipi sura ya 4 fungu la 14, maandiko matakatifu yasema hivi. Anasema, lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu, na nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Tesalonike muliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Basi msaada huu ni tofauti na mshahara. Sio sababu mshahara unaweza kudai, hata kama mshahara wako ni 10,000, wakileta 9,500 utadai hiyo 500. Lakini ulikuwa msaada akiwa kazini, sio ya kupeleka nyumbani kwake, hapana. Ni wakati akiwa kazini Filipi, kanisa lilimtumia msaada. Pia naye alikuwa anatumia mikono yake, sababu alikuwa anashona hema, anapata riziki ya kumsaidia pamoja na wale waliokuwa pamoja naye. Lakini pia kanisa lisapoti kazi ya Injili ili kazi ya Mungu iweze kwenda na kuendeshwa mbele. Kwa hivyo mitume nao waliendelea katika matumizi ya zaka na kama vile Mwokozi alivyofanya kulingana na kanuni mpya za ukuhani wa Kristo, si kuja kutawala na kumiliki na kupokea mishahara, hapana. Hiyo ilikuwa imewekwa kando. Yesu akaonyesha ya kwamba mabadiliko hayo lazima yafuate. Wakati wa matengenezo sasa, wakati wa matengenezo hapo tukikaribia kufikia mwisho wa kipindi chetu, nataka tusome katika kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, ni ukurasa wa 55 Kiswahili. Kiswahili ni 55, alafu Kiingereza ni 68 ukielekea 69. Hapa maandiko yanatuonyesha maneno yafuatayo. Anasema ya kwamba makanisa ya Vaudois yalifanana na kanisa la nyakati za mitume katika usafi na unyofu. Walikataa mamlaka ya papa na kasisi na kushikilia Biblia kama yenye mamlaka kuu pekee na isiyokosea. Kinyume kabisa na ubwana wa makasisi na mapadri wa Rumi, wachungaji wao walifuata mfano wa Bwana wao ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumika. Kumbe hawa nao watengenezaji walishikilia Biblia kama kiongozi yenye mamlaka, ule ubwana na utawala na ukandamizaji wakaweka nje, maana ulikuwa wa upapa. Wao wakafuata nyayo za Yesu ambaye hakuja kutumikiwa bali alikuja kutumika. Mbali kabisa na majengo makubwa ya fahari na kiburi cha wanadamu, watu walikusanyika sio kwenye makanisa makubwa ya fahari au kwenye makanisa makuu ya dayosisi, bali chini ya vivuli vya milima, katika mabonde ya Aplini, au katika wakati wa hatari walikusanyika katika baadhi ya ngome za magenge na miamba kusikiliza maneno ya kweli kutoka kwa watumishi wa Kristo. Wachungaji hawakuhubiri Injili tu, bali waliwatembelea wagonjwa, walifundisha watoto, kuwaasa na kuwaonya waliokosea, kuwashughulikia na kutatua malumbano na mashindano, na kusisitiza umoja na upendano wa ndugu. Hebu sikia point. Wakati wa amani walikuwa wakitegemezwa na sadaka za hiari za watu, lakini pia kama Paulo mtengenezaji wa mahema, kila mtu alijifunza aina fulani ya biashara au ufundi fulani, ikilazimika aweze kujitegemeza mwenyewe kwa njia hiyo.
Bwana atubariki sana. Tunapomalizia hili, hebu tujue ya kwamba leo usijenge tena ukuhani wa wakati wa Lawi, maana uweze kuujenga na uweze. Najua kwako una shamba, najua una biashara, najua una urithi. Hata ukienda kugawana na ndugu zako lazima utadai kwamba wakupimie shamba. Kwa hivyo usirudi tena useme kwamba wewe unaenda kulipwa zaka, maana waliolipwa zaka hawakuwa na urithi, waliolipwa zaka hawakuwa na biashara, hawakuwa na maduka. Halafu hao walikuwa wanachukua dhambi za watu ili wazipeleke kwa Mungu. Wewe utapeleka zipi? Yesu alikuja ili awe mchukuaji wa dhambi. Huwezi kupeleka zangu, hata na zako mwenyewe zimekushinda, na wewe huwezi kuzipeleka, ni kumpa Yesu azibebe. Alafu sisi tunakuwa watumishi wake katika talanta na karama tofauti, wengine walimu, wengine wachungaji, wengine wahubiri, wengine wa kuomba, kila mtu kulingana na karama yake, lakini bila kusema kwamba tutalipwa zaka. Zaka ni ya Injili, si ya mtu, na zaka ni ya kusaidia maskini na yatima ambaye ana shida. Swali ni kujiuliza sasa, wewe utajenga kwa ukuhani uliokwisha wa Haruni na Lawi au utajenga kwa ukuhani mpya wa Yesu Kristo? Kama umekubali kujenga katika ukuhani wa Yesu Kristo, basi kubali mabadiliko, kubali mageuzi yaliyofanyika. Usio wa kutumikiwa, bali uwe wa kutumikia wengine. Alafu ukubali mshahara wa Kristo, kwa sababu alimeuelezea vizuri katika Mathayo sura ya 10 fungu la 8. Tumeona wa mitume walipitia hapo, watengenezaji hapo, na sisi tunaofanya kazi wakati wa mwisho tunastahili kujenga hapo, ili tuwe tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, sio kwa jambo moja bali kwa mengi. Mungu awabariki na alibariki neno lake na usikivu mwema kwa wote, katika jina la Yesu mkombozi wetu, amina.
Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy and